Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, ikiwemo neema ya sisi kukutana hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana na kuonyeshana njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tufike kwake hali ya kuwa ameturidhia. Basi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratul Mudaththir tukiwa bado tumesimama katika aya ya 31, wama ja'alna ashaban nari illa malaika, na tukasimama katika kipengele kabla ya mwisho, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Tukasema kwamba ukiangalia mtiririko huu wa aya alivyozungumzia kuanza kubainisha na kuchambua malengo ya kutaja ile namba 19 pale juu, alaiha 19, akabainisha kwamba huu ulikuwa ni mtihani kwa makafiri, fitna, ili kuwapima. Hivyo hivyo ilikuwa ni kupata yakini kwa wale waliotajiwa katika vitabu vyao, ahlul kitab, wale ambao wamepewa kitabu. Hivyo hivyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwazidisha imani wale waumini, hata iondoke chembe ya shaka ambayo labda wataingia katika nafsi zao. Lakini pia wale waliokuwa na nyoyo za maradhi na makafiri, wao wakaudharau mfano huu na idadi hii, kwa kuwa tu walipima kwa akili zao za kibinadamu wakaona haina mantiki. Kwa hiyo wao wakauliza, madha arada Allahu bihadha mathala, swala ambalo ndani yake kuna inkar, ndani yake kuna istihzai, kwamba mifano yote hiyo ya kutuonyesha idadi nyingi za kuzitaja, basi kwa nini ataje 19? Madha arada Allahu bihadha mathala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba atakayetaka kuongoka atamuongoa, na atakayetaka kupotea mwenyewe atapotea. Anaongoka kwa namna gani na anapotea kwa namna gani? Kadhalika kama hivyo hivyo. Vipi kuletewa vitu ambavyo utaviingiza katika akili yako ambayo haijashiba imani, utaanza kuvijadili na kuvijudge kwamba hii haiwezekani, hii haipo sawa, hii sivyo, kwa sababu tu akili yako ya kibinadamu imekataa. Kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Tukasimama katika kipengele hicho tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kakataa nafi wama ya'lamu, lakini hakumuingiza katika kitendo hicho kitu au mtu au kiumbe chingine chochote. Yani hakusema wama ya'lamu ahadun au wama ya'lamu insan au chochote, kiumbe chochote, hajui mtu au kitu au kiumbe. Badala ya kuwa ataje, hakutaja kwa sababu hakuna mfanano katika anayejua ambaye ni mwenyewe illa hu, na ambaye aliyekuwa hajui kiumbe chingine chochote. Kwa maana ya kwamba kiumbe kikijitahidi kuchambua na kufafanua mpaka kufikia kubainisha junuda rabbik, basi hatafikia upeo ambao anaojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukatoa mfano Wa mtu. Tukisema fulani huyu anajua kupaka rangi, au hakuna mtu anayejua kupaka rangi kama fulani. Kwa hiyo huyu mtu na huyu fulani wapo katika daraja moja ya utu. Tofauti yao kwamba huyu labda professional, huyu sio professional, lakini kile kitu anakifanya na anakijua. Kwenye kukataa hapa, wama ya'lamu junuda rabbik, kakataa Allah subhanahu wa ta'ala kumshirikisha kiumbe chochote kwenye elimu yake ya kujua majeshi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anayamiliki. Hajui yoyote mwingine katika viumbe illa hu, isipokuwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tukabainisha makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumia neno junud, majeshi. Sisi tumezoea ukitumia neno majeshi, maana yake linatumia ima kujilinda au kushambulia maadui au. Allah subhanahu wa ta'ala hana udhaifu wa kutaka kujilinda kwamba labda watu watamdhuru viumbe, kwa hiyo aandae majeshi yake. La, majeshi yake aliyoandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hawa ambao wametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye alimpa mwanadamu khiari, unataka amini, hutaki usiamini. Vyote viwili kuna makutano tutayaweka kituo cha mwisho huko akhera, nitakulipa kwa imani yako au nitakulipa kwa kufuru yako. Lakini hujaamini, halafu ukasimama kama ni muanid, ni mpinzani ambaye unatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyotangaza hawa alladhina fi qulubihim maradhun wal kafirun, wakafanya kejeli, wakakataa mambo ya ghaibu na hivi, wakajiona wao ndio wamefika katika mambo haya, wakajiona hivyo, wakatangaza vita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah naye subhanahu wa ta'ala akawatangazia hivyo hivyo, wama ya'lamu junuda rabbik. Tukasema kwamba vita hivyo kutumika neno junud hapa kunaonyesha kuna maraka, kuna vita, kuna mvutano baina ya nani na nani, baina hawa viumbe wanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaleta fikra zake au kaleta maelekezo yake, mafundisho yake kupitia mitume, kupitia wahi, vitabu, malaika, kwa manufaa ya huyu mwanadamu. Mwanadamu akajitia uhodari kwa akili zake, akawa anakataa baadhi na anachukua baadhi, yanayomridhi anachukua, yasiyomridhi hayachukui. Vita hivi tulisema jana sio vita vya silaha ya makombora na mapanga na mabunduki. Ni vita vya fikra. Hawa wamefikishiwa fikra, maudhui, maelekezo kwamba kuna jambo hili, lakini wao wakaikataa fikra hiyo, wakatangaza vita kwa kufanya kejeli na kuleta matusi na kumkejeli mjumbe aliyopeleka fikra hizo, wakaanzisha mikakati na mambo mengine mengi dhidi ya huu ujumbe wa dini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaingizia hii habari, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Halafu Allah akaegemeza, wakamilikisha junud hao kwa khitab kwamba junud rabbik, majeshi ya Mola wako. Nini maana ya Mola wako? Maana yake wewe ukitaka usitake umo katika nguvu zake, kwa sababu Ar-Rabb ndiye anayeumba, Ar-Rabb ndiye anayeruzuku, Ar-Rabb ndiye anayeendesha ulimwengu, Ar-Rabb ndiye anayekufanyia kila kitu katika haya maisha ya ulimwengu maadamu upo hai. Ukikubali, ukikataa, atabaki kuwa Ar-Rabb. Wama ya'lamu junuda rabbik illa hu, hakuna yeyote anayejua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye. Majeshi hayo yatakapofunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, ambaye wewe unafanya inad, unafanya ukaidi na unafanya kusimamisha vita na challenge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utashindwa na utaikubali fikra yake. Hivyo hivyo utashindwa kwa kukuonyesha hayo majeshi udhaifu wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulitoa mfano wa Firaun, alifikia akasema yeye ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu wa pekee, mimi simjui Mungu mwingine yoyote zaidi yangu mimi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Lakini ulipofika wakati Na jeshi lake lote lile aliloliandaa kwa ajili ya kumkamata Musa na wafuasi wake, mwisho wa siku aliishia katika maji. Hakurushiwa kombora, hakunyanyuliwa upanga, wala hakurushiwa bomu, wala hakuwa akidhania katika akili yake kwamba mimi huku ninapokwenda ndio mwisho wangu. Na akakiri kwamba sasa nimeamini yule Mola ambaye wamemwamini Musa na Bani Israeli. Fikra ile aliyokuwa akiikataa kule, akatangaza vita kwa Musa na watu wake. Lakini Allah kapeleka, akafungua jeshi lake moja tu, maji, kaenda zake Firaun na utawala wake na nguvu zake na ghurur zake, na pamoja na jeshi lake kubwa na nguvu zake za mali na ufalme, kamalizika. Wala hakuwa akijua kwamba maji ndiyo ambayo yatanimaliza mimi. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kukataa huku nilisema jana, chochote ambacho sisi tunaweza tukakijua kama hii ni nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, jeshi miongoni mwa majeshi yake, elimu yetu inabakia hapo tu kujua kwamba hii ni jeshi miongoni mwa jeshi yake, lakini hatuna ilmu tafsili, ile elimu ya details, jeshi linakuwa vipi, amri yake na wanatekeleza vipi, unaamrishwa vipi, unajikusanya vipi, mambo mengi. Inaweza ikawa malaika, viumbe hatuwaoni, upepo, maji, majabali, ardhi. Walillahi junudu samawati wal ardh. Vipi anawaamrisha, vipi anafanya kazi, hayo mwanadamu hawezi kuyafahamu, kwa sababu Allah kashasema wama ya'lamu junuda rabbik illa hu, hamna mwingine yoyote anayejua majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu aliyokata hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu hawajui ni elimu ile ya details, tafasil, inakuwa vipi, inakuwa majeshi yao aina gani, wako wangapi, wanakwenda vipi, wanapokea vipi amri, wanashambulia vipi, hayo yote hapo katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine katika viumbe ambaye atalijua hilo jambo. Kisha baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala anaimalizia aya kwa kipande kinachosema wama hiya illa dhikra lilbashar, wama hiya illa dhikra lilbashar. Nacho kipande hichi pamoja na ufupi wake kina maneno mengi ya kuelezea. Kwanza hapo katika hiya, nini makusudio yake, wama hiya, alafu nini makusudio ya dhikra, na kwa nini kataja albashar. Vituo vitatu hivyo tutavisherehesha biidhnillah taala katika kuichanganua aya hii, wama hiya illa dhikra lilbashar, kitafsiri neno kwa neno tafsiri, na hayakuwa hayo au halikuwa hilo nini, tutakuja kuyataja. Illa dhikra, isipokuwa ni ukumbusho, lilbashar, kwa viumbe wanadamu. Sasa tuingie katika kuichanganua wama hiya. Hiya ni dhamiri inayotumika kuashiria jambo au mtu. Kama ni mtu basi ni mtu mwenye jinsia ya kike, au kuashiria kitu chenye jinsia au sifa ya kike. Katika lugha ya Kiarabu wameweka kuna vitu vina sifa ya kike, kuna vitu vina sifa ya kiume. Au wakati mwingine inatumika katika kuashiria jamaa, vitu vingi vinaashiria ambavyo havina vinaashiria kwa hiya. Kisema hiya inawezekana ikawa hayo mambo au vipi. Sasa nini makusudio ya hiya au hii hiya inarudi kwa nani? Wa ma hiya, na haikuwa hayo au halikuwa hilo, haikuwa hiyo nini? Wafasiri hapa wametaja baadhi ya kauli. Kundi la kwanza wakasema hii hiya ni dhamir inayorudi katika Saqar, ambayo kule mwanzo imesema uslihi Saqar. Maanake hadithi ya hii aya kuja wama ja'alna ashaba an-nar illa malaika, asili yake imekuja kusherehesha maudhui ya juu kule, sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Alafu ikaelezwa 19 nini makusudio yake, lakini yote imeanzia kule kwenye saqar ambao ni moto ulioelezea siku ile. Kwa hiyo kauli ya kwanza wamesema hii hiya inarudi kwa saqar, sauslihi saqar, nitamuingiza na kumtumbukiza kumchoma katika moto. Wama hiya, na haukuwa moto huo. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili wakasema hii hiya, au makundi ya pili la fasiri wakasema hiya hii inarudi kwa lile neno idda, ile idadi, wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wayazdada alladhina amanu imanan wala yartaba alladhina fi qulubihim maradun wal kafirun. Kwa hiyo hiya inarudi kwa idda, idadi. Ikiwa ni hivyo maanake wama hiya, na haikuwa idadi hiyo tuliyoitaja 19 illa dhikra lilbashar. Kundi la tatu wafasiri wakasema hiya inarudi katika junudi rabbik, hao majeshi wa Mola wako ambayo ndio akrab, ipo karibu. Kwa ukisema wama hiya illa dhikra lilbashar, hawakuwa hayo majeshi au hayakuwa hayo majeshi ya Mola wako illa dhikra lilbashar, isipokuwa ni ukumbusho kwa wanadamu viumbe. Kundi la nne wakasema hii hiya, kwa sababu hii aya na urefu wake imekusanya mambo mengi na maudhui nyingi ambazo nyingi tumezifafanua. Kwa hiyo hiya hii inarudi katika al-umur, mambo yote tuliyoyazungumza, kuanzia Sakar, kuanzia kuendelea kwa hao malaika watakuwepo khazanat jahannam 19, hayo mambo ya kufafanua malengo ya kuwepo, kwa nini wamekuweko 19, kwa nini wametajwa 19, kukumbushwa kuna junud rabbik, yote hayo hayakuwa illa dhikra lilbashar, isipokuwa ni ukumbusho kwa wanadamu. Kauli nne hizo. Kwa hiyo hiya wa kwanza wamerejesha kwa moto Sakar, ambao haukuwa huo moto isipokuwa dhikra. Kauli ya pili wakasema hiya tunairejesha kwenye idda, hiyo idadi tuliyoisema hiyo. Kauli ya tatu wakasema tunarejesha kwenye junud, majeshi. Na kauli ya nne wakasema hiya inakusanya mambo yote tuliyozungumza, yaliyozungumzwa yote, sauslihi sakar wa madraka ma sakar, kuanzia huko mpaka kumaliza hii aya. Sasa twende kwenye kauli moja moja, wameunganisha vipi mpaka wakazitaja tafsiri hizo. Waliosema hiya inarudi katika nar, wao wakasema kwamba huu moto Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba na kuja kutuelezea katika hii sura sauslihi sakar, alafu akaelezea sifa zake sakar, wama adraka ma sakar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Kwa hiyo akatuelezea kitu ambao ni moto sakar, akatupa na sifa zake. Lengo la kutufafanulia na kutuelezea sakar huwa moto na sifa zake na huyo namna unavyokuwa, si kwa lengo lingine lolote, kukutajieni na kukuelezeni huo sakar nitawaingiza hao waovu na nikakutajieni hizo sifa kwamba humu kutakuwa hivi, lawahatun lilbashar alaiha 19. Haya, moto huu haukuwa isipokuwa ni kuwakumbusha dhikra. Tayib. Wa pili wakasema mjadala urejeshwe kwenye idda, kwa sababu hii idadi ndio iliyozusha haya mambo yote, haya masuala yaliyokuja, kwa sababu mpaka kule alivyoelezea sakar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar, ilijitosheleza kwamba watu wamefahamu nini moto, ukali wake utakuwa vipi na ukubwa wake ni vipi, wataadhibiwa vipi. Lililokuja kuzua mjadala na kufanya istizai sio kwamba moto ni lawahatun lilbashar, hivyo kwamba alaiha 19. Hii kuwa alaiha 19, kutajwa hii idadi hii idda, ndio imekuja kuzusha huu mjadala uliokuja baadaye kwamba kwa nini wawe 19, kwa nini wasiwe 20, kwa nini wasiwe 100, kwa nini wasiwe wangapi? Kama ni hivyo basi mimi nitakamata wangapi, kama nitakamata wangapi? Wanakumbushwa kwa habari hii kwamba wama hiya, haikuwa hiyo idadi illa dhikra, isipokuwa ni ukumbusho tu, kwa maana kwamba si suala la kufungua mjadala mrefu tukajadili kwa nini 19, kwa nini wasiwe 100. Wala sio swala la kutia udhaifu kwamba kwa hali hii kutakuwa kuna udhaifu wa aina fulani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asili hakuwa na, au hana shida ya kuweka hao wasimamizi kwa uwezo wake aliokuwa nao, kusiwe na hata mmoja katika huo moto, asiwepo hata mmoja. Unasema 19, achilia 19, hata mmoja asiwepo. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake anaweza akawaingiza watu humo na yale aliyoahidi katika adhabu wakayapata na yakaenda kama kawaida, na usiweze kutoka, na ikawa huu ndo lawahatun lilbashar, inaweza ikawa la tubqi wala tadhar, la yamutu fiha wala yahya, bila kuwepo msimamizi yoyote, isipokuwa kukutajieni hii idda ni dhikra, kukukumbusheni. Kukukumbusha namna gani? Ndio tunarudi katika tulivyosherehesha ile jana kuhusu imani ya mwanadamu. Akikaa akiambiwa kuna 19 alaiha 19, kuna maswala mengi yanamjia akilini kama mwanadamu. Kwa nini iwe 19? Hao 19 wataweza vipi kuzuia watu wote hao miliaratu walioumbwa tangu Adam mpaka ulimwengu utakapomalizika? Watazuia kwa namna gani? Nitapenya vipi? Nitafanya nini? Je, nitaweza kuokoka? Je, yote haya masuala atakayomwingia mwanadamu katika akili yake, asili yake majawabu yapo. Majawabu yapo katika kitabu hichi hichi. Kiambiwa kwamba la yamutu fiha wala yahya, na hapa tumeambiwa la tubqi wala tadhar, haibakishi wala haiwachi chochote. Maana yake automatically ukiambiwa hivyo, ukiingizwa humo katika sehemu hiyo, maana yake tena we huna tena kuwa unapanga mipango ya kutoroka au ya kupenya au ya kujificha usionekane. So, la tubqi wala tadhar. Kwa hiyo hayo masuala ambayo atajiuliza mwanadamu katika akili yake, majawabu yake yarejeshee nafsi yake kwamba haya yote ninayopanga kwa akili yangu hayatawezekana kulingana na ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na udhaifu wangu mimi mwanadamu. Kwa ukumbusho unakuja kwa namna hiyo, kwa mujibu wa fasiri wa kundi la pili waliosema dhikra inarudi kwenye idda, idadi. Wao wamesema hii idadi ni ukumbusho tu, sio jambo la kukaa na kujadili na kulitia kasoro. Hata kama singekutajieni kama kuna 19, hata singekuwa hata mmoja, bado adhabu yake iko pale pale, na bado huo moto hautabadilika sifa yake kuwa la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar, itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sikujadili, sikuchukueni sana kwenye kujadili, badala yake mjadala huo uwe ni ukumbusho kwako. Ukikaa ukijiuliza na nafsi yako, kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe vile, nitapata vipi? Majawabu yarudi katika nafsi yako kulingana na udhaifu wako uliokuwa nao na ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikumbuka hiyo dhikra, huo ni ukumbusho. Wafasiri wa kundi la tatu waliosema dhikra au hiya inarudi kwa aljunud, junud rabbik, majeshi ya Mola wako. Kwa mantiki hiyo hiyo, mwanadamu atakapoishi katika hii ulimwengu hapa, mambo mengi, kwa sababu dunia hii imeumbwa mataul ghurur, ni kitu kinachohadaa na kinapita na kumalizika. Anavutika yule mwanadamu na mambo mengi ya huu ulimwengu, kuanzia nafsi yake mwenyewe mpaka viumbe vingine vilivyokuwa katika huu ulimwengu. Anaweza akaingiwa na ghurur, kaingiwa na kibri, kaingiwa na jeuri kwa kukusudia, au anaweza akakumbwa na ghafla, kaghafilika, au anaweza akakumbwa na nisyan, kusahau, kajisahau, kapitikiwa kibinadamu, jambo limemchukua, kajisahau, au ghafla kajisahau, au kaamua tu mwenyewe kwa nafsi yake kwa sababu ya neema alizomkunjulia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu, akajiona yeye ndio kafika, kasahau yale tueleza jana, ghaya na wasila. Kama atakuwa katika hali hiyo, hawa junudi ambao tumesema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hawa ma hiya illa dhikra, Hawakuwa isipokuwa ni kumbusho kwa mwanadamu. Kama alikuwa katika kusahau nisyan, atakumbushwa na junud. Kama alikuwa katika ghafla, atakumbushwa na junud. Kama alikuwa katika kwenye ghururi ya dunia, akajinasibisha, akaingiwa na ghurura nafsi yake, akafika kwenye tughyan, yanapokuja majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala yanamkumbusha. Jana tulitoa mifano mingi. Unaweza ukaona tukio tu hivi likakukumbusha jeuri tu ya mtu hivi na kiburi chake, akafikwa na jambo dogo tu, ikawa ile kiburi chake na ubabe wake na nini yake yote ile kwa kitu kidogo tu ambacho ni jund min junudillah, ukaondoka ujabari wake na ubabe wake. Haya yote ni dhikra, ukumbusho. Kama atakuwa kaishi kwenye ghafla au nisyan au kujikweza na kujisikia yeye ni mustaghni, hayo ni ukumbusho. Kwa hiyo wama hiya, hayakuwa hayo majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala waliorejesha hiya katika junud, isipokuwa ni ukumbusho, kwa maana kwamba atakapofikwa mwanadamu na ukumbusho huo na majeshi ambayo hatuyajui, lakini akamfikishia ujumbe na akamsimamisha katika hudud zake, mipaka yake, akumbuke. Wangapi katika ulimwengu huu walikuwa majabari, wakafanya walioyafanya, wakafanya mambo mengi, ikawa akitajwa yeye katajwa mtu kweli kweli, lakini unafika muda uzee tu basi, nguvu zinamuondoka, fahamu hazipo. Alikuwa anakwenda kwa kujikweza, lakini sasa hivi mpaka ashikwe mkono au atiwe kwenye wheelchair. Alikuwa akisema, akitoa amri yake moja, watu wote wanasimama. Sasa hivi mpaka neno alitafute, mdomo mzito, uzee tu pengine. Hayo kwa anayeshuhudia na kwa yeye mwenyewe yule mtu, dhikra ni ukumbusho. Kama alikuwa kwenye ghafla au alikuwa kwenye kujisikia na kujikweza, ajipime alipokuwa hapa kijana na alipofikia hapa. Kwa hiyo kumbe uzee inawezekana ikawa jund min junudillah, jeshi katika majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatujui. Kwa nini hatujui? Kwa sababu mwenyewe kashatoa hiyo habari, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hamna anayejua kabisa majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye tu. Bas uzee tu ikawa ni ukumbusho, na mifano mingine mingi utakisia katika jamii. Kwa hiyo hiya imerudishwa katika junud, wao watakuwa dhikra. Na kundi la nne wao wakasema uzuri ijumuishwe mambo yote yaliyozungumzwa, kwa sababu huyu mwanadamu asili yake tangu alivyoumbwa, alivyoletwa hapa, kafundishwa kila kitu na Allah subhanahu wa ta'ala, kaekewa wazi kila kitu, kiasi ambacho alitakiwa yeye ateremke tu. Lakini alivyoingia katika matahati ya dunia hii, ndio tena akachagua kukufuru, aliyechagua kuwa fi qalbihi marad, aliyechagua kuwa muumini, kila mmoja na nini yake na jambo lake. Kwa mantiki hiyo basi yajumuishwe mambo yote kwenye hiya, tangu hao wa huku ambao walivyo huku walivyo mwanzo wa sura kule, kama mnakumbuka, alipotoa Allah subhanahu wa ta'ala, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Kaekewa kila kitu mwanadamu, kaekewa yani hot cake, yanakula basi, yeye kazi yake kufuata tu, lakini akakataa. Thumma yatma'u an azid, kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sauda innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar. Yote hayo wama hiya, mambo yote hayo tuliyozungumza hayakuwa wala hayawi si chochote illa dhikra lilbashar, isipokuwa ni ukumbusho kwa hao viumbe. Kwa wao wakaona rai yao waijumuishe hiya na mambo yote, amrudishe mwanadamu amweke mbele hapa, Amtoe safari yake tangu ya huku alivyoumbwa huku, akapewa haya mambo, udharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda, neema zote zakakumbushwa. Halafu akachupa mipaka, akapewa ahadi hii saurhiquhu saudan, akiwa ulimwenguni. Halafu bado anakwenda anafanya jeuri yake na kiburi chake katika huu ulimwengu. Akapewa onyo nyingine kwamba sauslihi sakar akhira, akabainishiwa madraka ma sakar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar, akabainishiwa kutajiwa idadi kwamba bwana, tumekutajia hii kwa sababu kuna waumini wao mtakiwa wazidi imani, kuna makafiri hawa watafanya kejeli, kuna ahlul kitab hawa walitakiwa wapate yakini, lakini wakaendelea wakasema madha arada Allahu bihadha mathala. Kumwakumbusha tena, tuna junud, tuna majeshi, na hajui majeshi hayo isipokuwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo wama hiya, hayakuwa hayo yote, mambo yote tuliyokuelezeni, illa dhikra, isipokuwa ni ukumbusho lilbashar, kwa wanadamu viumbe. Kwa hiyo kauli nne hizo kuhusiana na hiya, nafikiri ziko wazi. Tayeb, twende kwenye neno dhikra. Neno dhikra kwa tafsiri haraka haraka ya Kiswahili, ukumbusho au kumbukumbu kwa Kiswahili, lakini kwenye Kiarabu kuna maana nyingi. Dhikra kwa maana ya mauidha, dhikra kwa maana ya ukumbusho, dhikra kwa maana ya tadabbur, kuzingatia. Dhikra inaweza ikawa kwa maana ya katika mantiki, katika sehemu moja au nyingine inaweza ikawa kumbukumbu mbaya au kumbukumbu nzuri, yote dhikra. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno dhikra na hakutumia mfano mauidha? Mauidha hakuwa yote isipokuwa ni mawaidha kwa wanadamu, akatumia neno dhikra. Wanasema fasiri kwa sababu huyu mwanadamu, kwa mujibu wa kauli ya makundi ya nne, kundi la nne, huyu mwanadamu huyu tangu alivyoumbwa nafsi yake Allah katuwekea wazi, wa nafsin wa masawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Na hapa kwa nafsi na kwa yule ambaye ameitengeneza akaiweka sawa akaikamilisha ikawa kamili kwa mujibu wa mahitaji atakayohitajia kuwepo katika huu ulimwengu, sio kama na kamali na ukamilifu aliokuwa hana kasoro. Kwa mujibu wa kazi yake atakayoletwa hapa ulimwenguni, basi nafsi hiyo imeumbwa katika ukamilifu huo. Wa masawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi hiyo ikapewa maelekezo, akafahamishwa bana, huu ni uovu na huu ni wema. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu yule ambaye ataiweka nafsi yake katika wema, akaitunza, akaihifadhi, akaipitisha katika njia salama. Na amepata hasara yule ambaye nafsi yake ataipuza, akaikanyaga kanyaga, akaitia katika mahangaiko na maangamio. Kwa hivyo tayari kumbe tangu alipoumbwa mwanadamu kashapewa maelekezo yake yote. Na mwanadamu huyu alivyoumbwa, huyu mwanadamu alitaka kuibeba hii amana. Viumbe vingine vilivyopelekewa amana, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Sisi bwana tumewapa ofa viumbe vingi, samawat wal ard wal jibal, mbingu na ardhi na jabali. Nini reaction yao? Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, wakakataa kuibeba na wakaiona nzito. Hamalaha al-insan, akaibeba mwanadamu amana hiyo. Ni ipi hiyo? Ya kwamba mwanadamu aiendeshe nafsi yake mwenyewe kwa mwenyewe, sisi tumpe maelekezo tu, alafu mwenyewe aendeshe nafsi yake. Samawati wal ardi wal jibal vimekataa, wanasema hivyo sisi hatuwezi.
Jukumu hilo zito kwetu sisi. Kwa hivyo vinakwenda tawan jabran, kwa lazima. Kiambua toka toka, zunguka zunguka, samawati wal ardu wal jibal. Hamna khiari, hamna siku litasema jua kwamba ameelewa na masafa yote masaa 24 mimi nazunguka tu, situlii. Leo kidogo ofya natafuta sehemu hivi upenu, sichomozi. Hamna, kwa sababu haikupewa au imekataa kuchukua ile amana. Mwanadamu yeye kaibeba, kaambua bwa mkubwa, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakayetaka basi naamini na atakayetaka na kufuru. Lakini usidhanie kwamba tumekuumba Sudan. Ayahsabu linsanu yutraka sudan, anadhania kwamba ataachwa tu bure bure. Ukiwa mwema pepo yako hii hapa, na ukiwa muovu moto wako huu hapa, adhabu yake. Chaguo ni lako wewe mwenyewe, utaamua pa kwenda. Maelekezo yote haya mwanadamu anayo tayari. Sawa sawa na mtu ambaye akachukua contract ya kuliendesha jambo, kila kitu, details zote anazo. Kwa hiyo anajua kila kitu, nini wajibu wake, nini haki zake, anajua kila kitu. Kilichobakia atakapokuja kuelezwa, haji kufundishwa jambo jipya, anakuja kukumbushwa, bwana we, tulikubaliana kwamba mlango huu utauelekeza hivi, mbona hujaelekea huku? Huu kweli nitausahihisha. Tulikubaliana kwamba hapa ilikuwa nguzo inyanyuke hivi, tulikubaliana kazi yako ufike saa 2, kila kitu kile. Sio kama unampa elimu mpya, anajua, lakini kwa sababu kuna kasoro anazozifanya, sisi hatuendi na kumfundisha, sisi tunamkumbusha. Kwa hiyo aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama hiya illa dhikra, kumbe haya yote haya tuliyoelezewa haya ni ukumbusho tu. Mwanadamu mwenyewe akikaa na nafsi yake, yote haya akikaa akayapima, anaona usahihi wake, kwa sharti akili yake aishibishe imani. Akikaa akiangalia, tulizitaja katika darasa zilizopita mwanzo mwanzo, neema nyingi, ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida, mengi, mifano mingi tulitoa. Moyo unapiga bure, pumzi unapumua bure, unakwenda, unalala, unasema, unacheka, unasikia. Yote hayo ukiwapata wenye elimu zao akikufafanulia, wakwambia sijui sauti inasafiri sijui kwa muda gani, inakwenda kwenye ubongo kwa nusu sekunde, hapo hapo sijui kunafunguliwa mafaili mangapi, sijui ya kujibu, sijui ya kufanya nini. Sisi hatuhisi, ukiitwa naitikia naam, pengine hata sekunde haifiki, fulani naam. Lakini baina ya fulani na kuitikia naam, pale kumepita amaliyat nyingi, process nyingi, mpaka ukageuka. Neema hizo. Kwa ukikaa ukipima, aliyenipa hivi mambo haya, alafu yeye kanitaka mimi nikasali sala tano tu, kweli ndo nishindwe kumsalia sala tano huyu, nikaelekea kwake tena sala tano yenyewe sio taklifu, maana katupa kama ni hidaya, zawadi, tashrif, unakwenda kusali sio bure bure, bado anakulipa. Sio kukulipa tu kwa sababu ya sala yako, ukimwelekea ukimwomba chingine anakupa. Huyo mwenye sifa hizo. Ukikaa ukaipima akili yako, uchukua akili yako hivi hivi bila hiyo nguo ya imani, halafu mtu mwenye sifa kama hizi anayekufanyia mambo kama haya akalitaka jambo hilo tu moja, atakuwa kiumbe aina gani mimi nimkatalio nisifanya, kwa akili tu ya kibinadamu. Kwa hiyo kumbe mwanadamu anayajua akikaa na nafsi yake, bali insanu ala nafsihi basira, anajua akiangalia ulimwengu unavyokwenda anasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar, ewe Mola wangu hujayaumba haya bure bure, kwamba jua linachomoza, jua linakuchwa, jua linazama, miezi inakwenda, Tunazaa, tunazaliwa, tunakuwa vijana, tunakuwa wazee, alafu ndio ende tu bure bure hivi. Akikaa kwa akili yake mwanadamu anasema haiwezekani kwamba haya ni bure, lazima kutakuwa kuna kitu. Ulimwengu unavyokwenda kila kitu. Kwa hiyo alivyoletewa haya mambo, kama ni huo moto, kama ni hiyo idadi, kama ni hao junud, kama ni hayo yote mambo aliyoelekezwa, aliyoletewa, ma hiya illa dhikra, huu ni ukumbusho. Kama ni ukumbusho, basi hii ni neema kubwa ambayo tuna wajibu wa kuishukuru. Maanake ingelikuwa hatukumbushwi alafu tukaachiwa tu tunateremka hivi hivi kwenye makosa yetu, alafu tunaenda kukutana na malipo huko, tukifika mbona umekosea na haya ndio malipo yako, alafu huku hakuna kukumbushwa. Yalikuwa kidogo mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kumbe huku kukumbushwa ni neema nyingine ambayo ina wajibu wa kuishukuru. Wama hiya illa dhikra, hayakuwa haya isipokuwa ni ukumbusho. Anayekumbushwa ima atakuwa katika hali tofauti, pengine kasahau. Bwana, nilikualika harusi, umemwalika mtu harusi vizuri, harusi ya fulani sehemu fulani, umempa details zote tayari ushamjuza, lakini ukifika wakati unamkumbusha, bwana, ile jambo letu kesho. Mwingine atakwambia asijasahau, kadi ninayo kwenye gari. Mwingine atakwambia ala, kesho, nilikuwa nishasahau bwana, alafu na yule fulani pia aliniambia. Lakini haji kukuuliza tena maswala ukaanza kumwalika tena kwamba hivi na hivi na vile, tayari lile jambo analo, isipokuwa tukapitikiwa na kusahau. Au mwingine atakuwa kaghafilika, ndio hiyo hiyo, kasahau kaghafilika. Lakini mwingine anajua kama hiyo shughuli umemwalika, lakini tu kwa matakwa yake binafsi, kwa anavyokuangalia wewe na anavyokuchukulia, mimi bwana, shughuli ya yule mimi na yeye wapi na wapi. Unakwenda kumwalika kwa bashasha na mapenzi na nini, lakini mwenyewe tu katika moyo wake, mimi shughuli yake unanieleka kule kwenye chuo tu, ungekuwa kwenye mazulia au kwenye maholi hivi, lakini unaniambia itakuwa pale pale chuoni tu, kule mwenyewe ndani ya nafsi yake. Huyu ukienda kumkumbusha atakuitikia, lakini kashatia nia katika moyo wake kwamba hili jambo haliendani na mimi, siendi, kashapitisha uamuzi, lakini kakumbushwa. Kwa hiyo kuna hali tofauti za wanadamu. Mwingine atapata dharura, kapata dharura hakuweza kulitimiza hilo jambo, lakini kakumbushwa, bwana, kesho lile jambo letu. Kweli bwana, nimekumbuka, lakini kesho bwana naomba dharura kwa sababu nina mgonjwa, nina hichi nina hichi nina hichi. Kwa ule mwitikio wa jambo unalokumbushwa inalingana au inategemea na hali ya nafsi ya huyu mwanadamu. Lakini tunakubaliana sote kwamba tukio analokumbushwa, jambo ambalo tayari analijua mwanzo, maamuzi yake sasa katika ukumbusho huo anaufanya vipi? Ataitikia huo ukumbusho au haitikii? Huyu anayekumbushwa hawezi tena, haikubaliki kwamba amhukumu anayemkumbusha kwa hukumu nyingine, kwamba kanikumbusha ndio iwe nini, anataka kujionyesha kwamba ndo anatualika harusi, kanikumbusha na mimi nasahau sana, kanikumbusha. Yani hufunguliwi mlango wa kumhukumu anayekufanya nini, anayekukumbusha, kwa sababu hili jambo ulilikubali mwanzo huku, ilikuwa hulitaki, ulitakiwa umweke wazi, sawa, nimesikia, lakini mimi jambo hili silitaki au sitoweza au. Lakini madhali ulijikubalisha mwanzo, sasa hivi una wajibu wa kupokea ukumbusho na huna haki ya kuhukumu Huo ukumbusho. Si imefahamika hiyo falsafa? Umeambiwa kama unakubali au unakataa mwanzo. Na huyu mwanadamu mwanzo, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal, wenzake walisema a ashfaqna minha, yeye akasema nipe. Sawa sawa na huyo alipelekwa mwaliko akasema nimekusikia lakini utaniwia radhi. Madhali kashanipa udhuru wake, siendi tena kumkumbusha nikamwambia shekhe nakukumbusha ile shughuli yetu, kwa sababu tayari kashanipa udhuru wake, nishajua fulani haji. Lakini aliyeniitikia nikajua kwamba bwana huyu kanambia atakuja, nitaenda kumkumbusha. Na madhali kakubali kajifungamanisha. Sasa kukumbushwa kwake, kukumbuka au kupokea huo ukumbusho ni wajibu wake, na hatakuwa na haki ya kuujaji ukumbusho huo, kwa sababu tangu mwanzo kaukubali. Kwa hiyo mwanadamu kama alikubali kuendesha nafsi yake mwenyewe kwa mwenyewe, sawa, tumekupa jukumu hilo. Akapewa maelekezo kwamba nafsi yako bwana mkubwa, haya ni mema yake na haya ni maovu yake, sawa, nimeyajua. Ukitaka uwe mwema pita njia hii, sawa, nimefahamu. Ukipita njia hii kama utakuwa mwema, kule utakuta na tija nzuri, wala nimesikia. Ukipita huku ukitaka kuwa muovu, fanya haya na haya, utakuwa muovu, sawa, nimejua. Ukiwa muovu, ukifika mwisho huko kuna 1 2 3 anakusubiri, wala nimesikia. Umejikubalisha. Sasa umeingia katika mataha ya dunia, tunakuona unakwenda tofauti na maagizo yetu, makubaliano yetu. Sisi kwa mapenzi yetu tumekuja kukuletea ukumbusho. Tulikwambia kama huku ukipita utakuwa mzuri, ukipita huku utakuwa mbaya. Tunakuona unapita pabaya, tunakuja kukukumbusha, Sheikh, huko unapokwenda kubaya. Madhali umekubali tangu mwanzo maelekezo, usije ukajaji ukumbusho, lakini maamuzi ni yako. Kama utaitikia haya sawa, nishajua kubaya, alafu ukaenda, ni juu yako. Kama utagutuka utasema la, huku ni kubaya, narudi, ni juu yako. Kama utaamua kuwa na kibri na jeuri, ni juu yako. Kama utajipanga na kuelekezana na hayo mambo, ni juu yako. Lakini sisi ukumbusho tushakuletea. Sasa anayekumbushwa yuko katika hali gani? Anayejua mwenyewe. Wama hiya illa dhikra lilbashar. Kama umeamua kushindana, mimi sijakuletea haya kwa kushindana kwamba 19 ni ngapi, kwa nini 19, kwa nini mimi sijakuletea kujadili 19, nimekuletea kwa ajili ya kukumbusha. Kama unataka kujadili sakar ni kitu gani, vipi haiwezekani, la tubqi wala tadhar, mimi sijakuletea ukumbusho huu, habari hii kwa kujadiliana, kwa sababu haya mambo tayari tushajadili tangu mwanzo na tushakueleza sakar ni kitu gani na moto ni nini na pepo ni nini, pepo utaifuata vipi na moto utaingia vipi, tushakueleza. Kama unataka kujadili junud rabbik, tunajua au hatujui, si kazi yangu mimi. Wama hiya illa dhikra, ni ukumbusho. Sasa mtu nategemea anayekumbushwa yupo katika hali gani, situation gani. Kama alikuwa kasahau tu, nimekumbuka, narudi. Kama alikuwa kwenye ghafla tu ya kibinadamu na udhaifu wake, nimekumbuka, karudi. Kama alikuwa katika jeuri zake na kujisikia kwake na kujiona kwake na ubabe wake, akakumbushwa akasema nishakusikia lakini nafanya, ni juu yake. Atakayerudi tutampokea, atakayeendelea tutakutana naye, wote wawili, hatoachwa bure bure. Akirudi kama kakosea, kakumbushwa, akakumbuka, akarudi, tutampokea kwa sharti arudi kweli kweli, taubatan nasuha. Au kaamua kwenda na ubabe wake na kiburi chake na jeuri yake, sawa, tutakutana mbele huko. Ukifika, na sisi kueleza kama ukifika huko hutakuwa na nguvu wewe, fama lahu min quwwatin wala nasir, wala hutakuwa na nguvu ya nje ya kukunusuru.
Labda wakasema na watu wangu walifanya mema, wataniombea, watafanya vipi? Haipo. Na haya mambo tushakueleza tangu huku nyuma. Umeamua kuendekeza dunia yako, tumekuambia bwana, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha tu ya kupita, mambo ya upuuzi, hayana maana, yanakwenda muda mchache yanamalizika. Tushakuelezea yote haya. Au ulikuwa una udhaifu wa wewe kupenda kulalamika na kufanya vipi, kuzuia mambo ya kheri, ukipata kheri hutoi, ukipata shari unalalamika. Tulikupa dawa ufanye bwana, wewe kufika shari tulikwambia usubiri mitihani, ukisubiri sisi ujira wako tutaufanya mkubwa zaidi. Na ulipopata kheri tulikwambia bwana, ukipata shukuru, wala in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo mambo yote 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 mwanadamu kaekewa sawa, kaekewa wazi, kashayajua. Kuja kukaririwa haya mambo akaelezewa, ma hiya illa dhikra wa ma hiya illa dhikra, hayakuwa haya isipokuwa ni ukumbusho. Ukumbusho kwa nani? Lilbashar. Pointi yetu ya tatu, kwa viumbe wanadamu wote. Tulitarajia kwamba ma hiya illa dhikra li alkafirin mfano, au dhikra liman fi qulubihim maradun, au dhikra lilasin, au dhikra lilfujar alfasiqin, ukumbusho kwao wao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kafanya ta'mim, kajumuisha mjumuisho wote. Haya yote yanayoelezwa hayachagui, hayabagui, ni ukumbusho kwa wote binadamu. Madhali kaumbwa binadamu, yeye ni binadamu, basi haya yote tunayoyataja, kama ni moto, kama ni junud, kama ni hiyo idadi, kama ni mambo yote haya tuelezana, ni ukumbusho uliokuwa hauchagui kwa wanadamu wote. Nini hikma hii kutaja wanadamu wote? Kwenye hii aya tuliyosoma yametajwa makundi matatu: fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu. Alafu kuna kundi jingine la nne, man fi qulubihim maradun, alafu na wale makafiri ndio ile kundi moja. Kwa kuna makundi manne hapa. Wote hawa ni binadamu wote. Makafiri wao walikuwa ni mtihani, wakaangaliwa mtihani wao. Waumini wao walitarajiwa iongezeke imani. Ahlul kitabu walitarajiwa wapate yakini, lakini wale wenye maradhi katika nyoyo zao wao wakaingia katika kufanya istizai na kuuliza madha arada Allahu bihadha mathala. Wote hawa makundi yote manne, kila kundi lipo katika hali yake. Wote hao ni binadamu, na huu ukumbusho unagusa kila kundi katika haya makundi. Alladhina kafaru, tunawakumbusha kufuru yao haitawasaidia, walitakiwa wasimame katika imani, kwa sababu haya mambo tunayoelezea ni mambo ya haki, yapo na yapo kama tunavyoelezea. Kwa wao dalili tunazowaletea na hoja tunazowasimamishia kwa ajili ya kuwatoa kwenye kufuru na kuwaingiza kwenye imani, wapate kuamini. Kwa hiyo kwa upande wao yote haya, wama hiya illa dhikra, ni ukumbusho kwa upande wao. Kwa wale waliopewa kitabu wao wapate yakini, kwa sababu nao pia kwa upande wao tushawaambia haya mambo wanayajua. Kwa hiyo kwao walitakiwa wapate yakini. Wakishakupata yakini, wafuate, watekeleze, walifanyie kazi kwa upande wao. Waumini nao haya yote nayo pia dhikra kwa upande wao. Kivipi? Isije kuwa muumini, kwa sababu hapa imeambiwa yazdada alladhina amanu imanan, akajiona mu'min mtu kaingia katika iman, kafika katika yani mambo tumeamini na tunajiandaa tunayafanya, tupo katika njia ya sawa, tukadhania kwamba tushajiaminisha, tushakuwa na amani kwamba sisi bwana, ikizungumziwa moto hautuhusu sisi, sisi ikizungumziwa watu wanaokufuru haituhusu sisi, sisi wakizungumziwa sijui tahdid kama hizi, onyo kali, hazituhusu sisi, kwa sababu sisi ni waumini ambao imani zetu zimezidi, zimepanda, tuna imani. Wakafikia katika hali hiyo, wakajihesabu kama wao hawahusiki na habari kama hizi. Kwa sababu hii dunia hii imeumbwa na kuberuka beruka, mambo kubadilika. Kama ulivyoweza kusimama katika imani yako ukaamua kwa sababu ya vishawishi ulivyovipata katika dalili, katika miongozo, katika mawaidha, katika makumbusho, ukasimama kwa nafsi yako ukaamua kusimama kwenye imani, inawezekana hivyo hivyo vikaja vitu kama hivyo, maneno, maelekezo, vitu vingine, mitihani na matatizo, ukatoka katika hali hiyo ukaingia katika hali za hawa waliokuwepo wengine ambao labda fi qulubihim maradhun au alkafirun. Kwa hiyo isifikie kwa hao waliofika katika daraja hiyo ya imani ya kuwa wao ni mustathni, wamejiweka pembeni hivi, sisi ni watu wa aina fulani, bana, mimi ni alim, mimi ni shekhe, mimi bwana taqi, mimi ni mtu ambaye Allah kanijalia nimesimama, nafsi yangu naiweza, siingii kwenye maasi. Akaanza kuingia tena kwenye ujub na ghurur ambayo inaanza kufisidi imani yake na amali zake. Kwa hiyo naye pia mambo kama haya dhikra kwa upande wake. Na alladhina fi qulubihim maradhun, nao pia kwa mantiki hiyo hiyo walitakiwa wasafishe nyoyo zao zitokane na maradhi hayo ya shaka na ria, kibri na mengine, vitoke kulingana na huu ukumbusho walioletewa, kwa sababu wao hawakutakiwa wawe katika hali hiyo. Waumini wametakiwa wawe katika hali hiyo ya kwamba wamesimama katika takwa, lakini wasifikie katika hali ya istighna, wakajihisi sasa sisi tumefika, sisi ni top, kwa hiyo wote hawa wengine waliokuwa sio mimi au sio sisi katika tabaka hili ni watu ambao zinawahusu peke yao aya za moto, aya za pepo zinatuhusu sisi. Ni watu ambao labda sisi neema za Mola peke yake ndio zinatuhusu sisi, watu wengine haziwahusu. Yote haya hayakuwa isipokuwa dhikra lilbashar, kwa jinsia ya wanadamu wote, kwa hali zao tofauti, kike kiume, mwenye elimu nyingi, mwenye elimu kidogo, mwenye pesa nyingi, mwenye pesa kidogo, mwenye imani kubwa, mwenye imani ndogo, aliyeamini, asiyeamini, anayetii, anayeasi, anayethibiti, anayetetereka, wote hao viumbe, maadamu wao ni viumbe wanadamu. Wama hiya illa dhikra lilbashar, haikuwa haya isipokuwa ni ukumbusho kwa binadamu wote. Ndio maana utaona Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa akazungumzia makafiri na vitendo vyao na nini, hakusema kwamba wama hiya illa dhikra lilkafirin au lilasin au lilmunafiqin au lilladhina fi qulubihim marad. Dhikra liljami', kwa wote, lilbashar. Maadamu wewe ni mwanadamu umeumbwa katika udhaifu aliokuumba Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa katika hali ya imani uthibiti, umuombe Allah akupe taufik, akuwezeshe kuthibiti katika hali hiyo, uendelee mpaka ukutane naye. Asidhanie kwamba kaipata kwa uhodari wake na nguvu zake na elimu yake na nini zake, labda wazazi wake, wazee wake, kwa sababu jambo dogo tu linaweza likamtoa katika njia likamuingiza katika kufur au katika hali nyingine tofauti. Na mifano mingi ipo katika ulimwengu. Mtu anakuwa katika istiqama, halafu jambo dogo tu linambadilisha. Takuwa mtihani wa mwanamke tu, atamtaka mwanamke amuoe, atabadilika kila kitu. Takuwa mtihani wa mali tu, atataka mali, kapata, kakunjuliwa, imani yake inakaa pembeni. Kapata chochote kinaweza kikambadilisha mwanadamu. Kwa hiyo akifika katika hiyo martaba ya imani, asije akafikia akaingia katika istighna. Na yule atakayefika katika kufur, kaingia kwenye kufur akakufuru, asije akajikatia tamaa akaona bwana sisi bwana ndo ashabu nar, ndo sisi ashabu nar. Kwa hiyo ikitajwa pepo inahusu mashehe na wacha Mungu. Ukumbusho kwa wote, unayo nafasi. Tumekukumbusha kwa mapenzi yetu na huruma zetu, kukukumbusha kwamba huko unapokwenda sipo, uwahi kurudi, na ukirudi tutakupokea, kwa sababu tulokuletea ni dhikra, ni ukumbusho. Walil bashar, kwa watu wote Haukuchagua kwa watu wa aina gani. Na hiyo ndio misingi ya dawa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Yeye katupa amri ya wadhakir, bas wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha kwa sababu ya ukumbusho unawafaa waumini, sio waumini peke yao, unawafaa na wengine. Hii na maelezo yake mengine hatutaki kuingiza hapo, lakini kwenye kukumbusha hivyo hivyo hivyo, wadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, kumbusha kwa sababu wewe ni mkumbushaji tu, huna jukumu la kuwatia kamba shingoni ukawatia pingu mikononi na miguuni ukawaburuza. Kwa sababu tangu mwanzo tulikubaliana huku, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, na tulikubaliana kwamba kila mmoja atajiendesha mwenyewe au mwenyewe. Basi wewe fikisha tu kwa kukumbusha. Kwa nini unakumbusha? Wama hiya illa dhikra lilbashar, kwa sababu pengine anaweza akajisahau, anaweza akakumbwa na ghafla, anaweza kuwa kuna mitihani, anaweza kuwa kumekuta jambo jingine, au kwa sababu ya jeuri yake na kiburi chake. Lakini ukimkumbusha anaweza akaacha jeuri yake na kiburi chake akarudi. Wama hiya illa dhikra lilbashar. Akahitimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aya hii kwa kipande hicho kwamba yote haya katika zile tafsiri nne, tafsiri ya mwisho imejumuisha mambo yote haya. Yote tuliyokuelezeni haya ni ukumbusho. Asili sisi na nyinyi tushakubaliana kwamba atakayefanya wema peponi, atakayefanya ubaya motoni. Na sisi tumekubaliana kwamba tumekuumbeni kuangalie ayyukum ahsanu amala, nani atafanya vizuri zaidi kati yenu. Kwa hiyo sisi ni kuchunga. Tukikuona unateleza kidogo unatoka nje, tunakukumbusha. Na tukikuona unapita kwenye njia ya sawa halafu kajiona wewe ndo mshindi ndo mjanja zaidi na nini, pia tunakukumbusha, kwa sababu ujanja wako huo na hiyo hisia zako zinaweza zikakuharibia amali yako hiyo, ukaingia na ujub, ukaingia na kibri na mengine. Kwa hiyo ukumbusho ni kwa wote, na haya tuliyoeleza, wama hiya illa dhikra lilbashar. Nafikiri imefahamika. Na kwa maneno hayo tunahitimisha tafsiri ya aya 31, wama ja'alna ashaban nari illa malaika. Kama kuna swala nataka kuuliza, bismillah. Tayeb. Swala zuri anauliza shekhe, kuna nchi nyingine, sisi hapa alhamdulillah angalau Uislamu tunajua kuna dini, kuna hichi darsa Qur'ani nini, lakini kuna nchi nyingine hawajui haya mambo tunayozungumza. Huu ukumbusho utawafika vipi na itakuwaje kwao? Hiyo hesabu yao huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itaendaje endaje? Watakuwa na upenyo wa kusema kwamba bana sisi kule haijatufikia, kwa sababu sisi tulizaliwa Sweden huko au tulizaliwa huko kwenye nchi gani sijui Urusi au wapi, hatukuwa tukiyajua. Jana nilizungumza kuhusu vita ya fikra. Vita ya fikra. Ulimwengu tunaoishi sasa hivi hapa kuna mambo mengi ya kupandikizwa, na ni mambo ambayo yanatengenezwa na watu wachache tu kwa malengo yao binafsi na kwa faida zao binafsi. Alafu zile fikra zinachukuliwa, tunalishwa sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa makusudi ili tufanikishe malengo ya wengine. Kwa ulimwengu alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu alivyoteleza kwenye kitabu chake, alivyomuumba huyu mwanadamu, kamuumba anaweza kutekeleza yote aliyotakiwa atekeleze. Hiyo no comment. Katika maumbile aliyomuumba, kamuumba anaweza kutekeleza kila kitu alichotakiwa atekeleze. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa hivyo kama ikiwa kamuumba mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umbile hilo, manake hakutakuwa na excuse ya mwanadamu kufanya kasoro katika mambo yake na kuiegemeza excuse hiyo kana kwamba hii iko nje ya uwezo wangu mimi. Mfano, hao wanaoishi nchi hizo labda ndo tunasema hamna Uislamu au vipi, sidhani kwamba hawajawahi kusikia katika maisha yao neno Islam, Na wala sitaki kuamini kwamba hawaangalii katika habari na kusikiliza katika mitandao kama kuna watu wanaitwa Muslim na wanapigwa vita. Sitaki kuamini kama Ufaransa hawajui kama kuna Uislamu na Uislamu unataka uvae hijabu kwa sababu wao wanapiga vita hijabu. Nchi nyingine zote kisia katika huu ulimwengu hakuna sehemu, hasa kwa wakati wetu wa sasa, ambayo haujafika huu Uislamu, kwa sababu Uislamu ni fitra. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba binadamu ala fitra, nayo ni nini? Islam. Kila mwanadamu kaumbwa ala fitra, kaumbwa vile alivyoanza kuumbwa tu, kaumbwa au Muislamu, vile alivyo mwanzo ni Muislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Baba zake sasa, wazazi wake ndio ambao wanamchagulia, ndio watakamuingiza kwenye Uyahudi au Unasara au Majusi na mambo mengine. Lakini yeye kaumbwa katika jahizia hiyo kwamba yeye tangu hapo mwanzo kaumbwa, alivyozaliwa tu kuja ulimwenguni ni Muislamu, sababu kaumbwa ala fitra. Ndio nikasema hayo mambo ya fikra, abawahu yuhawidanihi, ndio anamlisha zile fikra. Sasa unatakiwa useme baba, mama, mtakatifu na nini. Wewe unatakiwa uende kanisani kwa sababu Mungu ni huyu hapa tunayemuona, huyu unachokitaka atakupa. Ukiwa na shida zako njoo tundike nyuzi hapa. Mwingine atasema basi huyu panya ndo atakuwa kimbilio la shida zetu. Wewe ukija hapa sema naye huyu, huyo panya yenyewe hajui hata kinachosemwa ni nini. Ng'ombe sijui kitu gani kitu gani. Hivi vyote wanavyovifanya ni dalili, ni ishara ya kuonyesha kwamba mwanadamu kaumbwa kwa lengo la kuabudu, kwa sababu ile ibada au kuabudu kumo ndani ya moyo wake, lakini anamwabudu nani? Ndipo anapojazwa hizo fikra kwamba wewe bwana kaabudu panya, wewe kaabudu ng'ombe, lakini tayari kaumbwa katika umbile la yeye kufanya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bas yeyote atakayezaliwa, inshallah azaliwe Urusi au azaliwe sehemu, wako wawili tu, yeye na mamake tu, hamna kiumbe mwingine yoyote. Sehemu hiyo hiyo Allah kamuumba awe anatekeleza ibada ya kumwabudu yeye. Sasa kusema haujawafikia Uislamu, hawaja nini, yale ni maamuzi ya mwenyewe mwanadamu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Wangapi walikuwa wanasikia kwamba Islam, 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 wakaamua kufanya research, wakasema kweli bwana, hii ni dini ya haki, nimeamua kufuata. Katika hao hao wazungu au makafiri waliokuwa wakiishi huko, anasikia bwana Islam, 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 akaamua kwenda mwenyewe kwa nafsi yake kupekua, akaona kweli hii ni haki, kafuata. Na kuna wengine kinyume, anapelekewa haki kwenye mikono yake, bwana we, hii Uislamu unasema hivi, hii ni dini ya haki, hii ni kitu hichi. Anaamua kwa nafsi yake, anasema no, sitaki, mimi nafuata Jesus, nafuata ng'ombe, nafuata nini, nafuata nini, huyu ndo Mungu wangu. Kwa hiyo ukiwaangalia wote hao, wote katika hizo zinazoitwa dini, wanayo fitra ya kuabudu. Nani wanamwabudu? Hapo sasa ndo zinapandikizwa hizo fikra nyingine ambazo kuna watu wanazisimamia kwa maslahi yao binafsi na faida zao. Nini wanapata wanajua wenyewe, lakini tunafanya kampeni, lazima hawa wawe Wakristo. Tunasomesha hawa, tunawajaza katika akili zao za utotoni kwamba akitaka kula afanye hivi, aanze kula. Na wengine Waislamu tunawapeleka watoto zetu katika maskuli hayo. Wakifika kule, teacher anamwambia sasa hivi recess, fungua kibakuli chako tuombe dua. Anafanya dua, anakula, anakuwa nayo. Ndio yale tuliyozungumza jana hapa, tuliambiwa alimu auladakum alquran, wasomesheni watoto wenu, fundisheni Qur'an, ndio mwongozo wa kila kitu. Watakaoamua kuchukua chingine wataijua wenyewe. Kwa hakuna sehemu yoyote, wala usiwe na shaka yoyote ukasema labda kuna sehemu hawajawafikia Uislamu. Sehemu zote katika huu ulimwengu imefika risala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama rabbuka bidhallamin lilabid, Hawezi kwenda kumhesabu mtu halafu akawa hajampa sababu kwamba kauzuia usimfike ujumbe, halafu anakuja kumhesabu kwamba bwana mbona hujafanya, wakati yeye kazuia ujumbe usimfike. Hakuna kitu hicho. Madhali watakuja kuhesabiwa, basi lazima ujumbe unafika. Vipi wanaupokea, vipi wanaukinga, vipi wanaupiga vita, hayo ni maamuzi yake mwenyewe mwanadamu. Kwa hiyo hakuna excuse ya kusema wale watu fulani pengine kazaliwa kwenye Ukristo, sawa, kwenye utoto kama Mkristo, lakini kafikia baligh, kawa sasa mukallaf, anasikia, anaona watu wanakwenda kusali, pengine anaishi na majirani Waislamu, anacheza nao mpira watoto wenzake, baligh wenzake Waislamu, anajua nini, au anakwenda kusali. Hapo anaweza sasa kumayiz mwenyewe, akapima, akasema, akaanza kuuliza nini Uislamu, maana nini kusali, maana nini kufunga, nini nifanye. Anao wajibu huo. Jana kuna mmoja mtu aliniuliza hapa, tulipokuwa tukitaja ile mifano ya alimu auladakum, akasema kwa hali hii ulioeleza Sheikh, nani ana mzigo mkubwa zaidi, mtoto au mzee? Mwenye mzigo mkubwa zaidi kwa wana hajamfundisha labda Qur'ani au vipi, mwana mtoto hajapata malezi ya kinini, nani anabeba mzigo, mtoto au mzazi? Allah akatuambia wana kila mtu anabeba mwenyewe, wala taziru waziratun wizra ukhra wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yuzahu aljazaa al-awfa. Huyu baba atahesabiwa kwa taksiri yake na mtoto pia atahesabiwa kwa taksiri yake. Hakuna kivuli cha kusema mimi bwana baba hajanisomesha, mzazi hajanisomesha, ikawa ndio huo udhara, kumbe hujasomeshwa, basi wewe ili tunakusamehe. Hakuna kitu hicho. Kullukum ra'in kullukum mas'ulun, ipo. Baba atakuwa ni rai, ataulizwa mas'ulun an ra'iyatihi, yeye ataingia kwenye kundi hilo. Raia wako alikuwa huyu, taksiri uliyofanya ni hii, atajibu mwenyewe. Lakini haiondoi kwamba mtoto akasema mimi bana mzazi kanifanyia taksiri, hajanisomesha, kwa hiyo mimi ndo nimekwenda hivyo hivyo. Kwa sababu naye ana masuhulia upande wake. Sawa, mzazi hajakusomesha, lakini ulikuwa unao wenzako unawaona wamesoma, zilikuwa zipo darasa zimeanzishwa, hukwenda. Ilikuwa vipo vipindi vya kufuatilia, hujafuatilia. Ulikuwa ukipita ukikumbushwa, hutaki kukumbuka, atahesabiwa kwa upande wake. Hakuna kiegemeo, kificho cha kujificha kichaka akasema mimi bwana sikufanya hivi kwa sababu baba hakunisomesha. Au hawa akasema bwana mimi bwana sikuwa Muislamu mzuri kwa sababu nimezaliwa Sweden au nimezaliwa Russia, kwa hiyo sikuwa Muislamu mzuri, sijaweza kuwa Muislamu mzuri kwa sababu mazingira yale nilozaliwa, kama kosa kwamba wewe ulionijalia mimi nizaliwe Russia ndio kosa lako, umenijalia nizaliwe pale, kwa hiyo mimi sijawa Muislamu mzuri kwa kosa lako. La, mwanadamu mwenyewe, walaysa lilinsani illa ma saa. Ahamna. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.